إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama khutba yetu ya leo napenda niunganishe na khutba iliyopita kabla ya Ijumaa ya jana, ambayo Ijumaa iliyopita tulikuwa jijini Nairobi kwa ajili ya da'wa na ndugu yangu Al-Akh Abu Ibrahim Sheikh Nuruddin, na hapa mukawa na mgeni ambaye si mgeni, ni kijana wenu Sheikh Islam Muhammad. Nilizungumza kabla ya Ijumaa ya jana manshau su'ul khuluqi, msingi wa tabia ambayo ni mbaya. Tukasema msingi wa tabia mbaya umejengwa juu ya nguzo nne. Nguzo ya kwanza tukasema ni aljahlu, ujinga, tukaeleza kwa kirefu. Nguzo ya pili tukasema ni adh-dhulmu, dhulma, kadhalika tukaeleza kwa kirefu. Na nguzo ya tatu tukasema ni ashahwa, kuwa na matamanio, kadhalika tukaeleza kwa kirefu. Na tukasema nguzo ya msingi wa tabia mbaya ni alghadhabu, kuwa na hasira. Na haya yote tuliyezungumza katika Ijumaa hiyo, na nikaahidi insha Allahu taala tutafuatiza khutba hizi ziwe takriban khutba tatu. Leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia manshau alkhuluqul hasani, msingi wa tabia ambayo ni nzuri. Ndugu zangu Waislamu, kadhalika wanachuoni wanasema msingi wa tabia ambayo ni nzuri yaqumu ala arba'atu arkanin, kadhalika imesimama juu ya nguzo nne. Awaluha, nguzo ya kwanza ya tabia ambayo ni nzuri ni as-sabru. Wa thaniha, na nguzo ya pili ni al-iffa, kujikinga ukipenda, kujizuia ukipenda. Na wathalithuha ash-shajaa, nguzo ya tatu ya tabia ambayo ni nzuri ni kuwa na ushujaa. Warabi'uha, na nguzo ya nne ya tabia ambayo ni nzuri ni al-adlu, ni mtu kuwa mwadilifu. Kwa hivyo tabia nzuri imejengwa juu ya nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni asabru, subira au kuvumilia ukipenda. Na subra, ndugu zangu Waislamu, Imegawanyika katika vitengo mbalimbali. Miongoni mwa vitengo muhimu walivyotaja wa ulamaa wetu kwamba ni lazima tuwe na subra, yani as-sabru ala al-musiba, muwe na subira juu ya misiba inayowafika. Kuna msiba unaokufika ambao unatokamana na Allah jalla jalalu, na kuna msiba unaokufika kutokamana na watu. Yote hii ni misiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakeni nyinyi muwe ni wenye kusubiri. Kitengo cha pili cha kusubiri ni as-sabru ala ta'ati llah, ni kusubiri juu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si rahisi mtu kuamka alfajiri na kuswali jamaa. Si rahisi Ramadhani imeingia mtu akaweza kufunga. Si rahisi mtu akatoa mali yake kwenda kutekeleza ibada ya haji. Inahitajia subra ya juu sana. Na ndiyo sababu Luqmanul Hikma alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, aqimi salata, simamisha sala, wa'mur bil ma'rufi, na uamrishe mambo yaliyo mazuri, wanha anil munkari, na ukataze kila ambalo ni baya. Kisha akamwambia yote haya kumbuka ya kwamba yanahitajia kusubiri. Wasbir ala ma asabaka, na subiri juu ya yote yale ambayo yatakayokufika. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika haya ni katika mambo ambayo yanaazimiwa kutekelezwa. Kwa hivyo asabru ala taati llah. Kisha nyingine wakaigawanya wanavioni wakasema wasabru ala tarki almasiya, na subra juu ya kuacha yale ambayo ni machafu, yani kuacha maasia. Ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja neno la subra takriban sehemu 70 au zaidi ndani ya Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wale ambao watakaokuwa na subra wakati aliposema ndani ya Qur'ani, wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Katika aya ndefu inayozungumzia kwamba si wema wa kuelekea mashariki wala magharibi, lakini wema ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake. Mwisho Mwenyezi Mungu akasema na pia ni katika wema watu kusubiri fil ba'sai, katika shida. Wakati unapofikwa na shida ukaweza kusubiri wewe, basi wewe ni miongoni mwa watu wema, au unahesabika umetenda miongoni mwa mambo yaliyo mema. Wadharra, na ukasubiri wakati vile vile wadhara, umepatikana na madhara, matatizo, wewe ukisubiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuweka miongoni mwa watu ambao ni wema. Wa hina alba'si, na ukasubiri wakati wa vita. Haya maneno walikuwa wanaambiwa masahaba, ulaika alladhina sadaqu, hawa walio na sifa hii ya kusubiri katika hali zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa ndio ambao waliosadikisha Uislamu wao, wa ulaika humul muttaqun, na hawa ndio wacha Mungu wa kweli. Allahumma ja'alna minhum. Waja'ala jazaa'u as-sabirina bighairi hisab. Bado tunaieleza nguzo ya kwanza ya tabia ambayo ni nzuri, imebeba nguzo muhimu sana ambayo ni ya kuvumilia na kusubiri masaib ya kilimwengu ambayo yanamfika mwanadamu. Anayesubiri ni miongoni mwa watu waliobeba sifa ya tabia iliyo nzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu huwalipa wale wanaosubiri malipo yao pasina hisabu. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala waja'ala sabruhum, akajaalia subra ya wale wanaosubiri sababan lidukhulihim aljanna, kwa ajili ya kusubiri inakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Watu watakuwa wameingia peponi pamoja na familia zao. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba watakuwa wakiliwazwa na malaika, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika kazi yao watakuwa wanaingia kila mlango.
Kuwaingilia wale watu ambao waliosubiri na wakiwaambia salamun alaikum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya kusubiri kwenu kwa mambo ambayo yaliyokufikeni katika ulimwengu. Ndugu zangu wa Islam, hii ni neema iliyoje kwamba waliosubiri wanabashiriwa kuwa ni watu ambao wataingia katika janna. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwahutubia waumini akisema, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin. Enyi muloamini, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri na kusali. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaosubiri. Kwa hivyo nguzo hii muhimu ya alama ya tabia ambayo ni nzuri ni lazima tuitekeleze, kwa sababu subra, ndugu zangu wa Islam, yahmilu sahibahu ala ihtimali, inamsukuma yule mwenye kusubiri juu ya kubeba na kuvumilia mambo na mitihani ambayo inamfika. Mwanadamu anafikwa mangapi ndani ya nyumba yake? Mtihani wa watoto wake, huyu hasikii, huyu ameingia katika ulevi. Mtu anafikwa na mitihani katika biashara yake, huyu amemuibia, hao wamemfanyia hivi khiana. Yote haya ndugu zangu Waislamu, inatakana tuwe na subra, na ukiwa na subra itakupelekea wewe kubeba haya mambo. Wa kadhmil ghaidhi, na subra pia inakusukuma wewe kumiza hasira na kutokuwa na hasira za haraka haraka. Wa kaful adha, na kuzuia vile vile yale ambayo yatakuwa yanawaudhi wengine. Wal hilmi wal anata, na inakupelekea wewe kuwa mwangalifu na mpole katika maisha yako. Yote haya yamejengwa na sifa ya subra. Na ndiyo sababu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alimwambia sahaba mmoja, inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, hakika wewe una sifa mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Sifa gani hizo ambazo mtume alayhi salatu wasalam alimwambia sahaba kama huyu? Akamwambia alhilmu wal anata, wewe una sifa ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda. Alhilm wanasema ni uangalifu, wal anata na upole katika maisha. Kwa hivyo ni lazima uwe mwangalifu, na huwezi kuwa mwangalifu na mpole katika maisha yako mpaka ubebe fikra au ubebe sifa ambayo ni ya kusubiri. Ama sifa ya pili au nguzo ya pili ya asili ya tabia ambayo ni nzuri ni al-iffa. Al-iffa wanasema ni kujikinga, kujizuia au kujichunga. Sasa ukiwa na sifa hii ya kujikinga itakupelekea wewe ala ijtinabi radhaili walqabaih, unajilinda, unajikinga, unajichunga, inakupelekea wewe kujiepusha na kila yale ambayo ni mabaya na machafu. Na vile vile ifa inampelekea mtu kuwa na haya katika maisha yake, na haya ndiyo rasu kulla khair. Ukiwa na haya basi khairi yote iko hapo, na ukiwa na haya itakupelekea wewe kukuzuia kufanya mambo ambayo ni ya fahisha, mambo ambayo ni machafu. Na ukiwa na haya itakupelekea wewe kuepukana na sifa ambayo ni mbaya ya ubakhili, wakati watu wanapohitajia wewe ukawa unazuia mfuko wako. Na kadhalika ifa inakupelekea wewe kuepukana na urongo katika maisha yako. Ni sifa au nguzo nzuri iliyoje ndugu zangu Waislam. Kila mmoja lazima ajipambe na sifa hii. Na Mtume alayhi salatu wassalam katika mafundisho yake amesema ya kwamba kuna nyumba, baitun fi wasati aljanna, nyumba katikati ya janna. Na nyumba hiyo Mtume alayhi salatu wassalam amemdhaminia kullu man taraka alkadhiba wa in kana mazihan, kila ambaye aliyewacha urongo japo kwa mzaha. Leo baadhi ya Waislamu ukiangalia wengi wetu urongo ndiyo maisha yetu. Ukimuuliza mtu anakwambia ilikuwa natania. Kwa hivyo Mtume amemdhaminia mtu kuipata janna, nyumba iliyoko katikati ya janna, yule mba ambaye ameacha urongo japokuwa kwa mzaha. Na kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam amemdhaminia nyumba hii iliyo kubwa sana katikati ya janna Kila ambaye ana tabia ambayo ni nzuri, Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, ni lazima katika maisha yetu tuwe na subra ambayo itatusukuma sisi kubeba mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, na vile vile lazima tuwe na ifa ambayo itatusukuma sisi kuacha mambo ambayo ni machafu na kutokuwa mabakhili na kutokuwa warongo katika maisha yetu. Ama shajaa, ama sifa ambayo alama inayotueleza kwamba nguzo moja katika nguzo za alama ya tabia iliyo nzuri ni mtu kuwa na ushujaa. Ushujaa unampelekea mtu nafsi yake kuheshimika, na bila shaka Muislamu yeyote anaheshimika pahali popote alipo. Mwenyezi Mungu anasema walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, ushindi ukubwa ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal hata waumini pia, lakini wanafiki hawajui jambo hilo. Kwa hivyo ukiwa na ushujaa itakupelekea wewe kufadhilisha tabia ambayo ni nzuri. Ushujaa si wa kupigana peke yake. Ushujaa hata katika kufuata tabia ambayo ni nzuri ni ushujaa mkubwa sana, ndugu zangu wa Islam. Kadhalika ushujaa unampelekea mtu kuweza kutoa mali anayoimiliki kuweza kusaidia watu wengine, wakatoa yale wanaoyapenda kama walivyokuwa masahaba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Walikuwa wao wana mali na wanazihitaji, lakini kwa sababu kuna wengine wanahitaji wakatoa kwa ajili ya kuwasaidia pamoja na kuwa wao wanahitajia zaidi. Huu ni ushujaa mkubwa sana. Kadhalika ndugu zangu wa Islam, ushujaa ni mtu ambaye anamiza hasira yake, akaizuia nafsi yake, akaikanyaga, akaiambia kwamba mimi nataka kuwa miongoni mwa wacha Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Hawa ni miongoni mwa wacha Mungu ambao wanamiza hasira zao. Sasa wewe unapokuwa na ushujaa, basi jilazimishe ushujaa wako ukupelekee kumiza hasira pindi watu wanapokukosea, uweze kuwasamehe watu, uingie miongoni mwa watu ambao ni wema. Na ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake akatuambia, laisa shadidu bisur'a, yani mwenye nguvu si yule ambaye anayeweza kupigana miereka akawabwaga watu kwa wingi zaidi. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, hakika mwenye nguvu ni yule ambaye anamiliki hasira zake pindi anapokasirika. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam yaghdhab li nafsihi illa idha intuhika maharimullah. Mtume ilikuwa hakasiriki kwa ajili ya nafsi yake kwamba mtu amemtukana, lakini hukasirika wakati imevunjwa heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya miongoni mwa aya, mafundisho miongoni mwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu amekwisha kuyadharau, hapo Mtume alayhi salatu wasalam anakuwa ni mwenye kukasirika. Ama sifa au nguzo ya nne ya alama ya tabia nzuri ni al-adlu, mtu kuwa mwadilifu. Kuwa mwadilifu. Sifa hii wengi imewapotea. Uadilifu katika majumba yetu kadhalika, ukamwona mtu anapenda mtoto wake mwingine kuliko mwingine, anampa zawadi huyu, anamnyima huyu, wewe hujafanya uadilifu. Uadilifu, mtu ana wake watatu wanne, hafanyi uadilifu kwa wake zake, analemea upande mmoja, wengine wanakuwa kalmuallaka, wameangikwa tu kama nguo iliyoko juu ya ukuta. Huu sio uadilifu, wala sio katika tabia nzuri, bali walio na tabia nzuri hao ndio wanakuwa na sifa ya uadilifu. Na ndiyo sababu uadilifu ulimpelekea Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, walitoka Warum kuja kumtafuta Amirul Mu'minin. Walipoingia katika mji wa Madina wakauliza yuko wapi Amirul Mu'minin? Wakaambiwa huko mulikotoka ndiko aliko Amirul Mu'minin. Waliporudi walimkuta Sayyidina Umar amelala akiwa hana wasiwasi chini ya mti. Wakamwambia, wallahi Laqad hakamta, wewe Umar, hakika umehukumu sawa sawa. Faadalta, na ukafanya uadilifu. Fanimta, na ndiyo leo sababu umelala. Lau kama hujafanya uadilifu, wewe hungeweza kujitokeza mbele ya umma namna hii. Viongozi wengi wamekosa kuwa waadilifu, na ndiyo sababu wanaogopa hata kukutana na wananchi wao, kwa sababu wataulizwa yale ambao wamekosa kuyafanya. Nikimalizia khutba hii ndugu zangu wa Islam na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal inna min ahabbikum ilayya. Sahaba Jabir anasema amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika yule ambaye anapendeza kwangu mimi zaidi, wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama, na ambaye atakuwa karibu na mimi mno siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye amebeba tabia ambayo ni nzuri. Wa inna, na hakika, min abghadhakum ilayya, yule ambaye anachukiza kwangu mimi, wa abadakum minni yawm alqiyama, na atakayekuwa mbali na mimi siku ya Kiyama ni kina nani hawa? Mtume akaanza kuelezea athartharun. Wakasema wanachuoni, huwa shakhs alladhi yukthiru alkalam. Tharthar ni yule mtu ambaye analeta porojo mbele za watu, anasema maneno mengi yasiyokuwa na maana. Hata mshairi mmoja akasema kutupa mawaidha sisi, wazini alkalama idha natakta, yapime maneno yako mara nyingi pindi unapoyazungumza, fa innama yubdi uyuba dhawi aluyub almantiq, huenda aibu yako ikatoka kwa yale ambayo unayoyazungumza. Kwa hivyo Mtume amesema miongoni mwa wale watakaokuwa mbali na yeye siku ya Kiyama vikao vyao ni wale watu ambao walio na porojo pindi wanapokuwa mbele za watu, wanataka kuwachekesha watu, wala hawana jambo ambalo linawafaa kuwarahisishia akhira yao. Ama wa pili ambaye atakuwa mbali mno na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema walmutashaddiqun. Hawa ni watu gani? Wakasema wanachuoni ni wale watu ambao wanarefusha maneno yao hali ya kuwa wanataka wasifiwe na kujifakhiri. Kwa lugha nyingine, almutashaddiquna ni wale watu ambao wanaojigamba. Kama mtu anazungumza na kujigamba mbele ya watu, huyu amebeba tabia ambayo atakuwa mbali mno na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akasema walmutafaihiqun. Masahaba wakasema ya Rasulullah, qad alimna, hakika sisi tumeshajua tayari hawa ambao ni mathartharuna wal mutashaddiquna, famanil mutafaihiqun, hawa ni kina nani ambao wanawakusudia? Mtume akasema almutakabbirun, wale ambao wamekuwa na kibri katika maisha yao. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, tujiepushe na hizi tabia tatu alizozisema Mtume alayhi salatu wassalam, na tujiunge na tushikamane na tabia nne ambazo ni alama ya tabia ambayo ni nzuri, ambayo ya kwanza ni as-sabru, ya pili ni al-iffa, ya tatu ni ash-shajaa, na ya nne ni al-adl. Na msisahau msingi na asli ya nguzo ya tabia ambayo ni mbaya tulizungumzia ni al-jahlu na adh-dhulmu na vile vile ash-shahwa na al-ghadab. Haya ni mawaidha mema kutoka kwa wanachuoni wetu walio wema, ili tupate kujijenga na tabia ambazo ni nzuri na kuepukana na tabia ambazo ni mbaya. Insha Allahu Taala, Allah akitupa uhai, wiki nyingine tutazungumzia alhusnul khuluq. Tumwangalie Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam aliweza kuishi namna gani na tabia ambayo iliyo nzuri, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, wama آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم وللمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.